Praise God, my good people. Welcome back to my YouTube channel. This is your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure msubscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your love, support. I'm back guys with another new video. Okay guys, nimerudi. Ninashukuru Mungu kwanza kwa uzima pamoja na afya. Ninashukuru Mungu maana niko mzima pamoja na familia yangu na mafans wangu. Ninasema ni asante guys for your love, support, kusimama nami tangu mwanzo hadi penye ambapo nimefika. Kwa wale wenye ambao hamnijui kwa majina ni Kamacha Anita. Kamacha it's my nickname, but mimi ninaitwa Anita Kobusinje kutoka kule chini Uganda. Yeah. Najua mmenitoa mbali guys, na penye ambapo tunaelekea bado tunaenda mbali, safari bado. So guys, yeah, nimekuja kuambia guys, nimekubali kumtumikia Mungu jinsi alivyoniita. Nimejipata kama najichanganya na ma content hapa na pale hapa na pale, but guys, nimesikia tu roho yangu tu nifunguke tu ukweli, nifanye ile kitu yenye ambayo ninaweza kufanya chenye ambacho kinamfurahisha Mungu, juu nisije nikachikwa na tamaa hapa ya online pressure, Kufanya vitu ati juu wengine wanafanya nini nini nini, no. So mimi nimedecide guys, kuanzia leo nikuwe nikifanya content zenye ambazo zinatoka katika moyo wangu, zile content zenye ambazo nikifanya nasikia furaha, nikizifanya hata zinamtukuza Mungu wangu. Maybe wengine mlikuwa mmenizoea kwa mavurugu, mlikuwa mmenizoea kwa madrama, mlikuwa mmenizoea kwa vitu tofauti tofauti, but please and please mtanisamea. Hizo ni mambo za dunia, tutawacha tu hapa. Wacha nifanye kazi ile yenye ambao inamtukuza Mungu na ile kitu yenye ambao ninasikia kiko ndani mwangu. So guys, ninajua wengi mtaona tu kama chao, but wacha tu nifanye kitu nisifurahishe binadamu, imbali nikamfurahishe Mungu wangu. So venye naambia tu hivi guys, nitakuwa ninafanya content kuanzia kesho. Nitakuwa na content zenye ambazo mimi mwenyewe roho yangu nasikia nizifanye. Tuwachane na zile madrama zote zenye ambazo tulikuwa tunafanya pale 2K, zile madrama zenye tumekuja tukifanya hapa kwa channel ya Kamacha nini nini. Sasa saizi nataka muangalie mimi personally, me as Anita, who am I? Yani nosikuwe na haraka ya kunijudge guys. Mimi tu nimeamua kufanya chenye ambacho roho yangu inataka. Maybe uko huko na huwa unapata dreams mob, unaota mambo mingi sana but hujui meaning. Mimi huwa ninashukuru Mungu juu amenipatia ufunuo ya ndoto. Mungu huwa ananitumia sana sana sana. So ninataka niwaelezee ukweli wangu. Mimi ni mtu mwenye ambao mcha wa Mungu, ninamwogopa Mungu na nimemchukua kama mwokozi wa maisha yangu, nikakaa ndani mwake naye anakaa ndani mwangu. So sintamuonea haya juu nimekuja ni kama ninamuonea haya, ninajificha pande hii, ninajificha pande hii, but guys, at the end of the day nimekosa amani. So kama ni kuendeleza hii kazi ya channel, nimeamua tu nifanye kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Nilitaka sana kukuwa na channel ya YouTube ili nikaweze kupitisha maybe ujumbe 1 2 3 ili ikafikie wengine. Manake neno linaniambia kana kwamba twende tupande neno ikiweze kufikia mataifa yote. So nikaona njia mzuri kuweza kufanya huduma yangu ni kupitia ndani ya online. And that's why wakati hata nilikuwa nafanya vipindi nilikubali tu nitumike vibaya, nifanyike chochote ili nikaweze kufikia ile kitu chenye ambacho ninataka. So ninaomba msamaha, mnisamee wote wenye ambao mlikuwa mmenizoea akiwa Kamacha atafanya madrama, tuendeleze mavurugu nini nini. Mimi sitaweza kuendeleza hizo. Kama ni kipindi mtu ameform kipindi yake, utakuwa tu unaniita. Kama ni kipindi yako nataka tu nini, but utakuwa unaniweka place ile ambayo inafaa. Manake Mungu wangu si wa vurugu, ni Mungu wa amani na ni Mungu wa upendo na ni Mungu mwenye ambayo anataka pia mimi nikuwe mtu na upendo, nifunze wengine hiyo upendo wake na nifunze wengine hiyo amani yake. I'm very sorry for you guys. Ninajua maybe wengi watasema oh, ni content amekosa nini nini, ni sawa. Wacha tu nikose content, but sioni kama ninaweza kosa pesa ya kutafuta watu niwalipe waanze vipindi za aina hivyo.
Hiyo nayo sioni kama ninaweza kosa. But ninataka kufulfill ndani ya roho yangu chenye ambacho ninataka. Juzi kuna vile niliwaambia aim and follow. Ndio, nimetaka sana kufanya hii kazi but nimekuwa na changamoto. Imebidi kwanza hata nikawacha hata kuposti vitu. Nimekuwa na changamoto, nikitaka shetani anakuja anaingilia hivi, anaingilia hivi, anaingilia hivi. Ilifika wakati mpaka hata nikaamua sasa nijitenge kwanza, nikaingia ndani ya maombi, nikaambia Mungu sasa nifungulie njia. Wewe mwenyewe nena na mimi. Na hakika Mungu ameweza kunena na mimi. Na vile amenena na mimi, nimesurrender, lazima niweze kufanya ile kazi yenye ambayo anataka nifanye katika hii mtandao. So kazi yangu itakuwa guys ni kutafsiri, kutafsiri ndoto. Takuwa ninakuja na content about dreams, meanings za dreams, maybe uko huko unaota vitu hata hujui zinamaanisha nini. Mimi namshukuru Mungu, by the way, as you can see me guys, mimi ninajua kufafanua ndoto. Mungu amenipa hicho kibali sana na ni baraka, na huwa ninamshukuru sana kwa kuweza kunibless na kitu ya aina hiyo. Mimi hata venye mnaniona tu hivi guys, watu wengi mtu wenye wananijua, mtu akiota kitu lazima ataniface, atanitafuta, aniambie Anita, nimeonyeshwa hivi na hivi. Nitamdirect, nimwelezee. Kama nahitaji kuomba, nimwambie ndo fast. Kama nahitaji kitu fulani, namuelezea kulingana na venye ameweza kuona katika ndoto. So my good people, hope mtaenjoy hii channel kuanzia leo. Juu ninajua tukiweka Mungu mbele kwa kila jambo, lazima tukue washindi zaidi ya washindi. Na kama uko huko maybe uko na dream yoyote yenye ambayo ulionyeshwa na hujajua inamaanisha nini, utakuwa unaweza comment katika comment section, unaniambia niliota hivi na hivi, nitakuwa ninaweza kukuelezea, tukisaidiana maybe na wengine kwa comment section tunaweza kukuelezea nini inamaanisha namna gani. Na guys, niko very sure maisha yetu itabaki kuwa the same. Na jambo lingine guys, ningependa sana, ninataka kubadilisha channel yangu jina, na mtanisamea, nitabadilisha channel yangu jina. Na channel yangu niko na ile jina ningetaka kuita, ningetaka kujiita Kamacha the Chosen One. Yeah, nina feel hiyo ndio jina mimi nimesikia, the Chosen One. Niweke kwa channel yangu niweze kumfanyia Mungu kazi yake. Hiyo ndio jina ningetaka. So very soon nitakuwa nawaambia kama nimechange jina, nitakuwa nawaelezea. Usikuwe ukitafuta channel nyingine, but hiyo jina Kamacha itakuwa pale. Kwa zile vituko zote ambazo zili happen nini nini, hiyo jina tutairuhusu tu ibaki tu pale, but nitaongezea the Chosen One. Kamacha the Chosen One. So guys, hivyo ndio kuko. Make sure umesubscribe katika hii channel, usiboweke juu ninajua mimi sintafanya uboweke. Nikapa dada yangu tusaidiane, nikapa ndugu yangu tusaidiane, nikapa nikuelezee ni kitu gani hicho chenye ambacho unaonyeshwa chenye hujui inamaanisha nini. Guys, vitu mingi zinatukujia katika ndoto, katika dreams, na huwa hatujui maana yake, hatujui tutafanya nini. Unaota tu kitu unawacha tu hapo, hujui iko kitu unafaa kukihandle namna gani. You see? So tutakuwa tunasaidiana. Maybe Mungu ananitumia uweze kufunguka. Mungu ananitumia kupitia kwa kuelezea meaning ya dreams zingine. Maybe Mungu ananitumia uweze kusaidika, uweze kufunguliwa, uweze kujielewa, uweze kumtumikia. You see? So ndio maana nimedecide na nitakuwa nafanya content zangu tu hapa kwa nyumba. Yeah. Content zangu hazitakuwa za kuzunguka sijui kwenda wapi nini nini nini. No. No. Na hope nitafanya kazi mzuri sana juu mjue sasa aliyeniongoza ni mkuu kuliko watu wote duniani. Aliyeniongoza mwenye ambao ananisukuma ndani mwangu nikaweza kufanya hiyo kazi ni mkuu kuliko vitu zote duniani. That's why nimekubali sauti yake yenye ambao ameniambia no, you have to do this and this.
Juu ni kazi nimekuwa nikifanyia wengi, ni kazi nimefanya sana sana. So ni wakati nishare chenye ambacho niko nacho pia kwenu, pia wengine hata wenye wako mbali kiweze kuwasaidia. Okay? So guys, yeah, from today mimi ni Kamacha mwenye ambao wa tofauti sana na ule mwenye ambao ulikuwa unajua. Mimi ni Kamacha tofauti sana mwenye ambaye ulikuwa unajua, nimekuwa tofauti. Excuse me. Yeah, nimekuwa tofauti. Sahi sasa ni kumtumikia Mungu, nifanye kazi yake, nisifanye kazi ati jua unataka. No. Guys, siendi kufanya kazi ati kwa sababu wewe unataka. Siendi kufanya kazi ati nikufurahishe. Ninafanya kazi kulingana na venye roho yangu inataka, kulingana na venye Mungu aliye ndani mwangu anataka. Cause the day of judgment ikifika, atakuwa ananiuliza nilikuwa nakusukuma unifanyie kazi na hii, ulikataa. Nitamwambia ati kwa sababu watu walikuwa wanataka madrama, nitamwambia ati kwa sababu watu walikuwa wanataka vurugu. No. No. So guys, to make sure hata wewe unapokuwa kama uko huko unasikia kuna kitu yako inataka ifanye na unasukumwa, please and please fungua roho. Kama ona direction kwanza, ingia maombi, ambia Mungu akufungue, ufunguliwe njia uweze kujua ni kitu gani chenye ambacho unastahili kufanya. So guys, mimi nimechukua time yangu, nimechukua time yangu mzuri sana. Nimejaribu kubishana, nimejaribu kujitenga, nimejaribu kukataa, but at the end of the day nimeona the better nikubali kufanya hiyo kazi. So here I am, nimekubali, nimesurrender, nifanye hiyo kazi, na najua guys mtaenjoy, don't worry. Wacha tu nikwambie, mtaenjoy watu wangu, mtaenjoy sana sana sana. Kuenjoy nayo guys, mtaenjoy, hamtakuwa bored, itakuwa naelezea venye kuko. Si ati kwa sababu tunapomtumikia Mungu ati hatuna furaha. Sisi kwanza ndio tunastahili kuwa na furaha hata zaidi. Lakini zile furaha zenye ziko na mipango. Watu wa Mungu lazima tukue unique. You see? Lazima tukue unique, lazima tukue unique. So usiseme sasa channel ya Kamacha itakuwa na bono. Itabona mna gani? Itabona mna gani? Mungu ndio mwenye furaha. So siwezi nikakosa furaha katika hii channel. Uwezo ukatazama nini content yangu pia ukakosa furaha. Utatoka hapo na baraka, utatoka hapo ukiwa na furaha pamoja na amani guys. So guys, like the video, subscribe, comment tu hapo, nipe advice yote, but mimi nimewaambia kulingana na roho yangu nimechamwa. Lazima niendelee guys. I love you guys. Like the video, subscribe, share. Ifikie kila mmoja. I love you and you have a blessed day. Mkue poa, nawapenda. Mwah.